Na msikilizaji wa Light Simulizi, nikukaribishe katika simulizi mpya kabisa, simulizi ambayo naamini itakwenda kukufunza mambo mbalimbali kweli. Mimi naitwa Trishi, nikukaribishe tu tuweze kuangalia simulizi hii inayokwenda kwa jina la Mke Jasusi, ama unaweza kaita kwa lugha ya kigeni kwamba My Wife Spy ama My Spy Wife. Yaani vyovyote vile utakavyoweza kuzungumza, ila ni sawa tu, ni wewe utakavyopenda. Mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Karibu katika sehemu ya kwanza hii tukuweze kujua. Ni matumaini yangu uliipenda simulizi ya Binti Pamela ama nimekuchagua wewe. Karibu sana katika kigongo hiki tuweze kuangalia nini kipo humu ndani. Mbona ujasusi tena? Nini kipo tena humu ndani? Nini kimejiri? Karibu sana. Mkuu, kwa nini umeamua kuja mwenyewe kwenye eneo la tukio? Aliuliza kijana mmoja ambaye jina lake ni Austin. Na wakati huo kulikuwa kuna majibizano ya risasi kati ya polisi na majambazi sugu. Nataka kukumbusha enzi zangu tu za zamani, na siwezi kuwaacha nyie vijana wangu muingie kwenye hatari, alijibu Mr. Robert ambaye ni mkuu wa kituo cha polisi. Asante sana mkuu kwa kutujali. Msizubae, kila mtu akae kwenye nafasi yake na muwe makini sana, alisema Mr. Robert. Ndiyo mkuu. Askari wote waliokuwa pale eneo la tukio walijibu kwa pamoja, wakishirikiana vyema chini ya uongozi wa kapteni wao Mr. Robert, na hatimaye walifanikiwa kumkamata jambazi sugu aliyesumbua kwa takriban miaka 3 akiibia wafanyabiashara na kuteka magari ya mizigo njiani. Calix, ulijiona mjanja sana eh? Na ukataka kutuchezea mchezo, ila kwa bahati mbaya ulikutana na mimi. Wachezee hao hao, lakini sio mimi, na mwaka huu lazima ukahukumiwe kwa makosa yako. Mr. Robert alimkabidhisha jambazi ambaye ni Calix kwa vijana wake. Nitakwenda kutumikia kifungo, lakini nitatoka tu, na nakuhakikishia nitakunyima usingizi Robert, alisema Calix. Robert aligeuka akacheka kwa dharau. Siwezi kutishiwa na mtoto mdogo kama wewe Calix. Kwanza leo nina furaha sana, usitaki kuniharibia furaha yangu. Siku hiyo ilikuwa ni siku muhimu sana kwa Mr. Robert, kwani binti yake kipenzi Nicole alikuwa anatimiza miaka 6. Mr. Robert aliondoka na polisi wengine, aliwachukua watuhumiwa na kuwapeleka kituoni. Kesi ya Calix na kikundi chake ilifika mahakamani kukiwa na ushahidi kamili na mashtaka yao. Kutokana na makosa yao walifungwa kwa miaka 5 tu. Baba, ilisikika sauti ya mtoto wa kiume aliyekuwa kati ya miaka 11 au 12. Aden, kijana wangu, kwa nini macho yako yanatoa machozi? Wewe ni kijana wangu shupavu, wanaolia ni wale wadhaifu, na wewe kwangu ninavyokujua sio dhaifu. Nitarudi miaka 5, sio mingi, na kutegemea. Calix alimwambia mtoto wake huyo Aden. Alifika mahakamani siku ya hukumu ya babake. Baba, nakuahidi sitotoa chozi tena, bali nitawafanya waliosababisha kutengana kwetu walipe mpaka wasage meno. Safi sana, huyo ndo kijana wangu shupavu. Calix alichukuliwa na kupelekwa gerezani. Bwana Robert alipata zawadi nyingi toka kwa viongozi wa juu kutokana na utendaji wake wa kazi, na miaka 20 baadaye Bwana Robert alichaguliwa kuwa waziri wa ulinzi, na kila mtu alisifia na kusema anastahili nafasi hiyo kutokana na utendaji wake wa kazi kwa miaka mingi. Robert, endelea kutamba, lakini dawa yako ipo jikoni, utajutia kupata hiyo nafasi. Alisema hivyo hakuwa mwingine bali alikuwa ni Calix. Baada tu ya Mr. Robert kupata uongozi, uhalifu ulizidi mara 10 kwa kipindi alichokuwa King Captain. Kila siku kulikuwa na tukio jipya, mara benki zimevamiwa, usafirishaji wa silaha pamoja na madawa ya uuzaji na watu katika nchi za nje. Mr. Robert, wewe ni mzoefu katika haya mambo, unaweza kusema chochote kuhusu tukio hili ambalo limetokea jana la kusafirisha kwa silaha na madawa tani kwa tani zikiingia nchini? Waliuliza waandishi wa habari. Bado tunafuatilia kuhusu hii kesi, kwa hiyo kwa sasa siwezi kusema lolote. Mr. Robert aliondoka, lakini kila mara alipokuwa akisumbuliwa na waandishi wa habari kuhusu matukio mfululizo yaliyotokea kwa wakati mmoja, na kila tukio hawakupata ushahidi wa kutosha. Kuna siku alipokea simu kutoka kwa private number. Alipokea na kwa kusita sita. Hello Mr. Robert, nataka kukupa hongera ya kupata uongozi mkubwa serikalini. Ilisikika sauti ya upande wa pili. Calix. Mr. Robert alitaja jina la Calix baada tu ya kusikia sauti yake. Wow, wow. Kumbe bado unanikumbuka na unaikumbuka sauti yangu vizuri eh? Unataka nini Calix? Aliuliza Mr. Robert. Kipi zaidi ya kutaka kuyaona maisha yako yanakuwa magumu zaidi ya yale niliyapitia mimi miaka 20 iliyopita? Kuwa makini Robert, usije ukafa kwa pressure, alisema Calix kisha akakata simu. Calix, Calix, aliita Mr. Robert, lakini simu haikuwa hewani tena. Alijaribu kuipata namba aliyotumia Calix kumpigia, lakini hakufanikiwa. Aliingia mmoja wa bodyguard wa Mr. Robert. Samahani mheshimiwa, kuna habari tumezipata sasa hivi, unaweza kuangalia. Alimkabidhi iPad ilikuwa na taarifa ya habari. Askari kadhaa wajeruhiwa wakipambana na majambazi walikuwa wakisambaza mizigo ya madawa ya kulevya. Mr. Robert aliizima ile iPad akamrudishia yule bodyguard wake. Unaweza kuondoka. Mr. Robert alikuwa na mawazo sana, ila moja kwa moja alipata majibu kuwa anayefanya haya yote atakuwa ni Calix, jambazi sugu wa siku nyingi. Mume wangu, upo sawa kweli? Naona kama una mawazo sana. Ni kuhusu kilichotokea leo kule bandarini? Aliuliza Bi Camila. Haya yote yanatokea utakuwa ni mchezo wa yule mwanaharamu Calix, alisema Mr. Robert. Umejuaje kuwa atakuwa ni yeye? Alinipigia simu kabla ya hilo tukio kutokea na amesema atahakikisha siishi maisha ya amani. Hii inathibitisha kuwa ni yeye. Tutafanyaje ili kumkamata, maana hakuna ushahidi wa aina yote ile kuwa ni yeye, alizungumza Bi Camila. Nitahakikisha naupata ushahidi popote ulipo na kumfikisha huyo Calix kwenye vyombo vya sheria. Ni kazi ndogo tu kwangu baba. Mr. Robert na Bi Camila waligeuka nyuma na kutaka kukutana na binti yao aliyekwenda ambaye ni Nicole. Nicole kipenzi, umerudi Tanzania bila kutupa taarifa? Nicole alikwenda kumkumbatia mama yake pamoja na baba yake. Niliwamisi sana na nitaka kuwafanyia surprise. Vipi field yako ulikwenda vizuri? Ndio, tena nimepata alama za juu kabisa. Walimu wetu walinisifia sana na walinipa ofa ya kufanya kazi chini ya rais, ila nimekataa. Kwa nini umekataa? Ilikuwa ni fursa nzuri sana kwako, alisema Mr. Robert. Mwache mtoto afanye anachokitaka, alisema Camila. Kwa hiyo umeamua uje ufanye kazi Tanzania? Robert aliuliza. Ndio, nilitaka kuchukua likizo fupi hata mwezi, lakini kwa situation niliyoikuta itanibidi niingie kazini. Kipenzi, si upumzike kidogo, watu kibao wapo watashughulikia hiyo kesi, alisema Camila. Hapana mama, hichi ninachokwenda kukifanya ni kwa ajili ya nchi yangu. Nitapumzika baada ya kumweka chini ya sheria huyu, sawa? Nicole aliongea kwa kujiamini. Baba Nicole, kwa hiyo na wewe unamruhusu binti yetu aende kwenye hatari? Camila aliuliza. Ah, ni sehemu ya kazi yake. Mimi nimetoa ruksa. Unaweza kuanza kazi muda wowote kuanzia sasa, alisema Mr. Robert huku anatabasamu. Nimepokea oda kutoka kwako mkuu. Nicole alipiga saluti baba yake. Anaitwa Nicole Robert, ni binti ya miaka 26 tu. Amesomea kozi yake ya mambo ya upelelezi huko nchini Uturuki. Walimu wake walitokea sana kumpenda kwani alikuwa jasiri na aliweza vyema kucheza na akili ya mtu kupata ukweli wowote uliojificha. Siku hiyo Nicole alianza kufuatilia watu walioamini wanatoka kwenye kikundi cha Calix kutokana na kuwa na tattoo yenye alama ya KX, na hakukosea kabisa, kwani alimwona Mr. Calix akishuka kwenye gari moja la kifahari na wale vijana walimpa heshima yake. Aliweza kuwafuatilia na aliona wanaingia kwenye klabu maarufu. Aligundua kuwa waliingia upande wa pili wa klabu. Hakujua atakuwa wameelekea wapi. Alitaka kuingia ila alizuiliwa kwani kulikuwa na walinzi. Kwa nini mnanizuia? Na mimi nimekuja hapa kuburudika kama watu wengine, Alifoka Nicole. Onyesha kadi yako kabla ya kuingia, alisema mmoja wa wale walinzi. Oh, nimeisahau nyumbani. Nitarudi wakati mwingine. Nicole alikwenda kujificha sehemu ambayo ilimruhusu kuona vizuri. Alibahatika kuona baadhi ya wahudumu wakiingia kwenye ule mlango. Kazi imeisha, nitafanya juu chini nipate kazi ya uhudumu kwenye hii klabu. Nicole alitoa miwani yake akavaa na kuondoka huku anatabasamu. Nilikwenda kufanya uchunguzi wa mwanzo kabla ya kuanza kazi, na kuna vitu vile vitatu nimefanikiwa kuvijua. Nipe ripoti, umegundua kitu gani? Mr. Robert aliuliza. Nilifanikiwa kuwafuatilia wafuasi wa Mr. Calix, na mwisho nilimwona mwenyewe Calix mbele ya macho yangu akiingia klabu, ila kuna kitu hakipo sawa. Ile klabu anaonekana kuna biashara haramu zinafanyika mle ndani, alisema Nicole akaweka kituo. Kwa nini unadhani kuna biashara haramu inafanyika hapo? Aliuliza Mr. Robert akiwa na shauku ya kutaka kufahamu. Kuna mlango wa kuingia jengo lingine lililopo ndani ya klabu, lakini hawezi kuingia kizembe, ni lazima uwe na kadi, ina maana uwe mshirika wa Calix. Duh, ina maana hatuwezi kupata chochote. Nitapiga simu polisi waende wakakague vizuri kwenye hiyo klabu. Mr. Robert alinyanyua simu ila Nicole alimzuia. Hapana baba, usiripoti kitu chochote. Kazi yangu ndo kwanza inaanza. Kuwa na subra, nimeshapata njia ya kuweza kuingia kwenye hilo jengo bila kushtukiwa. Una mpango gani? Nitakwenda kuwa mhudumu kwenye hiyo klabu, na kwa njia hii pekee hakuna atakayenishtukia. Nicole aliongea kwa kumaanisha. Mr. Robert alimwangalia binti yake akatabasamu. Kesho yake Nicole alikwenda mapema sana kwenye ile klabu. Alikutana na baadhi ya wafanyakazi wakifanya usafi. Samahani dada, habari yako? Nicole alimsalimia dada mmoja. Safi, karibu. Asante, nilikuwa nauliza kama kuna nafasi za kazi kwa upande wa wahudumu. Nicole aliuliza. Subiri nikupeleke kwa meneja. Mimi sina mamlaka ya kupatia jibu kwa sasa. Wanaojaliwa wote, wanaoajiriwa wote wanapitia kwa meneja, alisema yule dada. Asante dada. Nicole alifuatana na yule dada mpaka kwenye ofisi ya meneja. Habari za asubuhi Mr. Bon. Habari za asubuhi, Nicole alisalimia pia. Salama, niambie Furaha, mbona asubuhi asubuhi ofisini kwangu? Meneja, huyu msichana alikuwa anauliza kama kuna nafasi za kazi kwa upande wa wahudumu. Okay, wewe unaweza kwenda kuendelea na kazi. Boni alimwangalia Nicole juu mpaka chini. Boni alimuonyesha kwa ishara ya kidole Nicole kuwa ageuke nyuma. Nicole alifanya kama alivyoambiwa. Unaitwa nani binti? Jina langu ni Irene Frank. Nicole alidanganya jina kwani asingeweza kutumia jina lake halisi muda wa kazi. Una miaka mingapi na kwa nini umekuja kuomba kazi hapa? Nina miaka 26 na nimekuja kuomba kazi hapa ili nipate pesa za matibabu za bibi yangu na kuhakikisha hautojilaumu hata siku moja kuniajiri mimi. Wow, sikutegemea nitapata mfanyakazi kama wewe. Upo vizuri kuanzia sura na vingine. Kazi umepata Irene, utaanza leo usiku, alisema Boni huku anavuta sigara. Asante sana bosi. Nenda kwa ule binti aliyekuleta hapa, nitampa maelekezo yote na nini cha kufanya. Sawa, asante sana. Boni alimsindikiza Nicole kwa macho kwani alikuwa na umbo zuri kama modo. Furaha. Anakuja huyo binti, mwelekeze kila kitu anachotakiwa kukifanya kama mhudumu na umkabidhi funguo ya chumba chake pamoja na sare zake za kazi. Alitoa maelekezo Mr. Boni. Sawa meneja, nitafanya kama ulivyoagiza. Nicole alifika alipokuwa anafanya usafi. Furaha. Oh, umeshafika. Naitwa Furaha. Sijui mwenzangu unaitwa nani? Mimi jina langu ni Irene, wengine wamezoea kuniita Irene. Alijibu Nicole huku anatabasamu. Karibu sana mdogo wangu, twende huku nikakuonyeshe mazingira. Furaha alimtembeza Nicole aliyemfahamu kwa jina la Irene kila kona ya jengo. Jengo lilikuwa kubwa sana. Kulikuwa na sehemu za kawaida na VVIP, yani very very important person. Kazi yako ni kuhudumia wateja kwenye sehemu ya kawaida kwa sababu ni mgeni, ila ukiwa mzoefu utafika VIP, alisema Furaha. Oh, kumbe Kwa nini wahudumu wageni hawafiki VIP? Kwani kuna sifa za mhudumu kufikia huko? Nicole aliuliza. Ndio, mara nyingi wanazingatia muda wa mhudumu aliyofanya kazi hapa pamoja na uzoefu, ila hivyo visikutishe. Kigezo kikubwa huwa ni kujiamini, na ukiwa mrembo ushaingia VIP, na mshahara wake sio kama sisi au sehemu ya kawaida. Ah, sawa. Vipi na upande wa kule kuna kitu gani? Nicole alinyoshea mkono upande wa ile jengo jingine ndani ya ile klabu. Ongea taratibu, tena usirudie tena kuuliza kwa watu wengine. Kwa kifupi, lile jengo lina siri nyingi ambazo hatutakiwi kuzijua, alijibu Furaha kwa sauti ya chini. Mbona niliona kuna mhudumu kaingia mle ndani? Nicole alijiuliza mwenyewe bila kupata majibu. Irene, mimi na wewe tuna sherehe. Irene, mimi na wewe tunashare chumba. Funguo hii hapa, nenda chumba namba 9. Ndio chumba chetu. Asante sana dada Furaha. Usijali mdogo wangu. Kwa sasa akapumzika, ila ikifika tu saa 1 usiku unaanza maandalizi ya kuingia kazini. Sawa dada. Nicole alichukua funguo akaelekea mpaka kwenye hicho chumba alichoelekezwa. Mbona wafanyakazi wanaishi sehemu nzuri kiasi hiki na malipo yao sio madogo, madogo? Ni wazi hii klabu kuna siri inaendelea. Nicole aliingia bafuni baada ya kuoga akabadilisha nguo na kutoa laptop kwenye begi lake ndogo. Alianza kuangalia baadhi ya kamera zilizopo kwenye ile jengo. Inaonyesha hakuna kamera kwenye jengo lile jingine. Nicole aliwaza kidogo. Hutaki kukata tamaa Nicole. Nicole alijipa moyo wa kuendelea kufanya kazi yake. Mida ya saa 7 Furaha alirudi akiwa na sahani ya chakula pamoja na juisi. Kumbe hukulala, nimekuletea chakula, alisema Furaha huku anatabasamu. Asante da Furaha, siwezi kulala kwa sababu namuwaza sana bibi yangu huko aliko, alizungumza Nicole huku analia. Kwa nini? Kwani bibi ana shida gani au ulitoroka nyumbani? Aliuliza Furaha akiwa na wasiwasi. Bibi yangu ni mgonjwa sana, yupo hospitali na anatakiwa milioni 5 ili aweze kufanya operation. Hiyo ndo sababu ya ukaja kuomba kazi hapa klabu? Ndio, ndio dada. Bila hivyo nisingekuja kuomba kazi hapa. Na kwa sababu ya matatizo ya bibi yangu, nipo tayari kufanya kazi yote ile kupata pesa za matibabu. Nicole alizidisha kulia. Pole mdogo wangu, usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Furaha alimbembeleza Nicole kisha akaondoka. Mlidhani mtaniweza? Hii ni namba nyingine. Nicole alifuta machozi kisha akaanza kutabasamu. Mr. Boni, Irene anaonekana ni msichana mzuri, hana shida yoyote. Pia tunaweza kumwamini kwa sababu anasema anaweza kufanya kitu chochote kwa ajili ya kupata pesa za matibabu ya bibi yake. Okay, leo jioni muandae aingie chumba cha Mr. Calix kule VVIP. Usiniangushe, muandae vizuri, alisema Mr. Boni. Sawa bosi. Wakati huo Nicole alikuwa anaangalia kupitia CCTV kamera za ofisini kwa Mr. Boni huku anatabasamu. Jioni Nicole aliandaliwa vizuri kuanzia nywele na alipendeza sana, japokuwa alikuwa amevaa sare tu za kuhudumia, lakini alionekana kuwa mrembo na kupendeza zaidi ya wenzie. Wafanyakazi wengine walimnyari na kusema vibaya, lakini hakujali. Irene, mdogo wangu, utakwenda chumba kimeandikwa White Dragon. Kadi hapa ya kufungulia mlango. Nitakwenda kuhudumia kwa leo. Eh? Nicole aliuliza na kwa sura kake ka upole. Ndio, kila kitu kitakuwa utakikuta huko. Wewe nenda tu wala usiogope. Furaha aliondoka akamwacha Nicole amesimama. Alikwenda hadi chumba alichoelekezwa, aliweka kadi mlangoni, mlango ukafunguka. Aliingia ndani akamkuta mwanaume mmoja akiwa na mabodyguard wake. Habari za jioni mister. Mimi nimekuja hapa kama mhudumu wako, alijitambulisha Nicole. Unaitwa nani? Alex aliuliza. Naitwa Irene Frank, ni mhudumu mpya. Mzee Alex alimwangalia Nicole kwa muda kisha akamwambia, njoo ukae binti yangu. Nicole alisogea akakaa kiti cha pembeni. Unaweza kuniambia unatokea wapi? Una miaka mingapi? Na kwa nini umeamua kuja kufanya kazi kwenye hii club? Kama nilivyokuambia, mimi jina langu ni Irene Frank.
Na miaka 26, ninaishi na bibi yangu. Sikuwahi kubahatika kuwaona wazazi wangu. Walifariki siku yangu ya kuzaliwa. Nimelelewa na bibi tu. Bibi yangu ndo kila kitu kwangu, na kwa sasa yupo hospitali anapambania maisha yake. Hiyo ndio sababu ya mimi kuwa hapa. Nahitaji sana pesa za matibabu ya bibi yangu, kama milioni 5. Aliongea Nicole huku analia. Usilie, ninaweza kukusaidia, ila na wewe unataka kunisaidia jambo moja dogo sana, alisema mzee Calix huku anakunywa mvinyo. Nipo tayari kufanya lolote ili mradi bibi yangu apate matibabu. Vizuri, nitafanya malipo ya matibabu ya bibi yako, na wewe utaolewa na kijana wangu kama malipo ya wema wangu kwako, na nakuhakikishia hautojutia kuingia kwenye familia yangu. Huwa hatuna shida ya pesa ndogo ndogo. Nimekubali, alijibu Nicole huku ameweka sura ya huruma. Moyoni alijiuliza inakuwaje Calix amtafutie kijana wake mwanamke wa kuoa. Utampa bodyguard wangu information zote za hospitali aliyolazwa bibi yako. Nicole alitaja jina la bibi yake kama Bibi Mtumwa na jina la hospitali alikuwa lazwa. Asante sana Mr. Calix, Mungu akubariki. Alishukuru sana Nicole kisha akaondoka. Nicole alimtumia message Dickson. Oya Dickson, naomba nifanyie msaada, nitafutie mgonjwa umpange hapo kwenye hospitali yako, awe mwanamke mtu mzima, na jina lake utamuita Mtumwa, na jina la mjukuu wake akiulizwa aseme ni Irene Frank. Kuna mtu anakuja hapa hospitali kufanya malipo ya operation kama milioni 5 hivi. Ah, sawa, nimekupata. Baada ya kurudi tu TZ umeanza kucheza na akili za watu eh? Nicole alisoma ile message akatabasamu. Nicole na Dickson ni marafiki wa muda mrefu sana. Dickson yeye alisomea mambo ya udaktari, kwa sasa anasomea hospitali ya baba yake. Kama alivyopanga ukweli, siku hiyo hiyo mzee Calix alituma watu wakafika kwenye hiyo hospitali na alikwenda kumuona bibi huyo wa mchongo wa Nicole na kisha walifanya malipo kesho yake. Mchana Nicole alipokea simu kutoka kwa mzee Calix. Irene binti yangu, natuma watu waje kukuchukua hapo hospitali uje kuanza kuzoea mazingira, kwani tumeshapata ruksa toka kwa bibi yako, alisema mzee Calix. Itabidi niende nyumbani kwanza nikachukue baadhi ya nguo zangu, alisema Nicole. Achana na kila kitu cha huko, vitu vyote vitakavyohitajika utavikuta huko. Sawa, asante sana. Nicole alikata simu. Ilibidi atoke nyumbani kwao aelekee hospitali ili wamkute huko. Unakwenda wapi? Mbona mbio mbio hivyo? Kamila aliuliza, ambaye ni mama yake. Mama, naenda kwenye misheni yangu. Baba akirudi utamfikishia ujumbe wangu. Sawa kipenzi, uwe makini. Nicole alikuwa amevalia nguo ya kawaida sana, hakuna ambaye angemuona akajua ni binti wa waziri. Baada ya kufika tu pale hospitali, aliona gari jeusi. Alisogea kabisa akagonga kioo. Wewe ndo Miss Irene? Aliuliza kaka mmoja. Alijazia kwa kumuona tu unaweza kujua ni bodyguard. Ndio, ni mimi. Yule kaka alishuka akamfungulia mlango Nicole. Alipanda kwenye gari, safari ilianza ya kuelekea nyumbani kwa mzee Calix. Walitumia kama masaa mawili na bado alikuwa hawajafika. Samahani kaka, huko tunakokwenda mbona hatufiki? Nicole aliuliza. Ah, sio muda mrefu tutafika. Ni mwendo wa kama dakika 15 hivi, alijibu ile bodyguard. Wakiwa njiani kuna gari ilianza kuwafuatilia na yule bodyguard aliongeza mwendo. Kuna nini? Usijali miss, ni vibaka tu hapo. Risasi zilianza kupigwa kwenye gari alilokuwepo Nicole. Mwisho matairi ya nyuma yakaisha upepo. Gari likaenda kugonga kwenye mti kutokana na kushambuliwa na kikundi kingine cha majambazi. Inama chini na usitoke nje ya gari, alisema yule bodyguard akumwambia Nicole. Majibizano ya risasi yaliendelea na hatimaye yule bodyguard alipigwa risasi ya mkono. Walidhamiria kumuua kabisa, lakini kabla hawajafyatua risasi walivamiwa kwa nyuma na kikundi cha Mr. Calix na waliuawa wote. Nicole alishuhudia kila kitu. Alisogea kaka mmoja aliyevalia suti ya kijivu na kufungua mlango wa upande aliokuwa amekaa Nicole. Upo sawa? Kaka yule aliuliza. Nipo sawa, Nicole alizimia. Mchukueni Jafari akafanyia matibabu na msafishe ile eneo, alisema yule kaka aliyevalia suti za kijivu.
Sawa Captain Den, walijibu vijana wengine. Yule kaka alimbeba Nicole na kuingia naye kwenye jumba kubwa la kifahari iliyo pembezoni ya mji. Amepata mshtuko kidogo, mwacheni apumzike na kuanzia leo nyie watatu ndo wasaidizi wake. Yule kaka alimleta Nicole kitandani akaondoka. Sawa Captain, walijibu wafanyakazi waliokuwa wamevalia nguo nyekundu. Nicole hakuwa amezimia, alifumba tu macho. Hawa mbona hawaondoki? Yaani kwamba hawachoki kusimama au? Nicole alijiuliza, kwani wale wafanyakazi watatu walikuwa wamesimama pembeni ya kitanda kwa muda mrefu. Nicole aliendelea kufumba macho, mwisho alipitwa na usingizi. Alikuja kushtuka saa 2 usiku. Miss Irene, umeamka? Unajisikiaje? Dada mmoja aliyevalia nguo nyekundu aliuliza. Ah, nipo sawa. Kwani saizi ni saa ngapi? Ni saa 2 usiku. Ingependeza zaidi kama ungeingia bafuni ukaoga kisha upate chakula cha usiku na upumzike. Vipi kuhusu Mr. Calix, yuko wapi? Nataka kukutana naye kwanza. Oh, Mr. Calix amesafiri kwa sasa, ila hatachukua muda mrefu huko, atakuwa hapa nchini kabla ya siku yako ya ndoa na Mr. Aden, alijibu yule mfanyakazi. Ah, na huyu Mr. Aden naweza kuonana naye? Hapana, amesema ataonana na wewe siku ya ndoa yenu. Sawa, asante, unaweza kwenda. Nimejitahidi kukuandikia kila nilichohisi unaweza kuhitaji. Nimejitahidi kukuandalia kila kitu ambacho nilihisi unaweza kukihitaji, kuanzia nguo na vinginevyo. Ukihitaji chochote unaweza kuniita kwa kupitia hiyo simu kwenye meza. Unaitwa nani? Nicole aliuliza. Jina langu ni Olivia, Miss Irene. Asante sana Olivia. Yule mfanyakazi alijulikana kwa jina la Olivia aliondoka. Nicole aliingia bafuni akaoga, na baada ya kuoga alifungua kabati. Kulikuwa kuna kila aina ya nguo na zote zilionekana kuwa saizi yake. Alitoa night dress akavaa na kupanda kitandani. Alichezea simu yake, mwisho alilala na kuja kushtuka kesho yake saa 1 asubuhi. Sikula tangu nilivyokuwa jana asubuhi. Sijui nilikuwa nawaza nini. Nicole alishika tumbo lake, alitamani kushika ile simu na kumwagiza Olivia ampelekee chakula, lakini alisita. Habari za asubuhi Miss Irene, alisalimia Olivia. Alikuwa ameongozana na wafanyakazi wawili waliobeba tray za vyakula. Salama, karibu Olivia, alijibu Nicole huku anatabasamu. Asante sana Miss Irene, mnaweza kwenda, Olivia aliwaambia wale wafanyakazi baada ya kutega kifungua kinywa kwenye meza iliyokuwepo hapo chumbani. Yaani nilikuwa na njaa ya kufa mtu. Nicole alisogea mezani aanze kula. Olivia akamzuia. Miss Irene, nimesha kuandalia bafu. Ingia ujisafishe kwanza na mimi nitaendelea na usafi wa chumba chako. Ukitoka kuoga utakula utakacho, alisema Olivia huku anatabasamu. Ah, yani nina njaa mpaka nasahau kuoga. Naonja kidogo. Nicole alikata kipande cha sausage akakiweka mdomoni kisha akaingia bafuni akimwacha Olivia anatabasamu tu kwa vituko vyake. Baada ya kuoga alikula, alimaliza vyakula vyote alivyoandaliwa. Olivia na wenzie walibaki kushangaa. Miss Irene, umemaliza vyakula vyote mwenyewe? Siwezi kuamini, vilikuwa ni vingi sana, alisema Ani. Ni kwa vile sikula kitu tangia jana nilivyokula asubuhi, alijibu Nicole huku anacheka. Sio kama wasichana wengine wanaojinyima kula, ila anashangaa unakula sana na una mwili wako ni mzuri tu, alisema Olivia. Ah, tuachane na masuala ya chakula. Nimechoka kukaa ndani, nataka kutembea tembea kidogo, alisema Nicole. Dhumuni lake ni kuendelea kufanya uchunguzi. Hilo tu, wala usijali, sisi tupo kwa ajili yako, tutakupeleka. Okay, twendeni. Nicole aliongoza njia, walizunguka sehemu mbalimbali na za lile jumba. Ilikuwa ni jumba kubwa sana la kisasa. Milango ilifunguka kwa fingerprints. Hivi huyo Mr. Aden yuko wapi kwanza? Yaani yukoje kuanzia muonekano na kila kitu? Maana nakwenda kuolewa na mtu nisiyemjua, alisema Nicole. Mr. Aden ni handsome. Ukisikia handsome ni handsome kweli. Yaani ila ana tabia ya kukasirisha, yani kukasirika kasirika haraka, mkali na hapendi mtu mwongo na kingine. Kabla Olivia hajamaliza kuongea, Nicole alikumbana na mtu kwenye ngazi. Samahani, alisema Nicole. Bila samahani, mnaelekea wapi huko?
Aliuliza Captain Den huku amekunja sura. Tulikuwa tunamtembeza kidogo Miss Irene, amechoka kukaa ndani, alijibu Olivia huku anatetemeka. Hujui kama ile eneo kwa cheo chako huruhusiwi kufika? Alifoka Captain Den. Tusamehe Captain, hatutorudia tena. Waliomba msamaha Olivia, Anne na Tina. Ondokeni. Waliondoka na kumwacha Nicole amesimama. Samahani, naitwa Irene na asante sana kwa kuniokoa jana na kutuokoa sote. Ni kazi yangu, haina haja ya kukushukuru. Ni kazi yangu, haina haja ya kushukuru. Alitaka kuondoka, Nicole akamzuia. Samahani, kwa mara nyingine unaitwa nani kaka mzuri? Aliuliza Nicole kwa sauti yake nzuri na ya upole. Captain Den alimwangalia sana Nicole usoni. Captain Den alijibu kifupi tu akaondoka. Mbona yupo serious sana huyu? Nicole alirudi chumbani kwake akawakuta Olivia, Tina na Anne wanamsubiri. Miss Irene, hajatokea kitu chochote huko? Miss Irene, hakijatokea kitu chochote huko? Waliuliza, walionekana kuwa na hofu sana. Kwa nini mnaniuliza hivyo? Captain Den ni kiongozi mkuu wa mabodyguard wote hapa na huwa hanaga mchezo kwenye kazi yake na ni mtu wa karibu sana na Mr. Aden. Nataka kujenga ukaribu na Captain Den ili niweze kujua mengi kumuhusu Mr. Aden, alijiongelea Nicole. Hakikutokea kitu chochote mbona, aliwaambia vile kuwa hamruhusiwi kwenda kule juu ghorofani? Aliuliza Nicole. Yaani kwenye hili jumba lina floor 10. Hizi nne za chini wanakaa watu wengine kama wageni na Mr. Calix, ila upande wa huko juu ni makazi ya Mr. Aden na wafanyakazi wake wanaovaa sare za blue. Na hapa tunapokuambia, tangia tuanze kazi hatujawahi kuiona sura ya Mr. Aden. Na sio sisi tu, wafanyakazi wote tunaovalia sare nyekundu hakuna aliyewahi kumuona. Tunasikia tu kuwa ni handsome, lakini hatujawahi kuiona sura yake. Huwa akitoka anavaa maski na ni kwa mara chache sana. Nasubiri kwa hamu siku yetu ya ndoa nione sura yake, alisema Nicole. Miss Irene, kwani wewe huogopi kuolewa na mtu usiyemjua? Na kwa sifa zinazotajwa na ana roho mbaya na yani huwa afikiri mara mbili mbili kuua mtu, alisema Tina. Hapana, wala siogopi, na nitahakikisha nampenda kwa moyo wangu wote, na yeye atabadilishwa tu na upendo wangu, alisema Nicole huku anatabasamu. Wakati huo Captain Denny alikuwa ofisini kwake anamwangalia Nicole kwenye kamera za siri zilizowekwa chumbani kwa Nicole. Mr. Denny, ina maana mara hii utamwona huyo mwanamke uliyetafutiwa na baba yako? Mr. Denny, ina maana mara hii utamuoa huyo mwanamke uliyetafutiwa na baba yako? Aliuliza Samuel. Ngoja niendelee kumfuatilia, bado sijapata jibu sahihi kama ni tofauti au ni sawa tu na wale wengine, alisema Captain Denny. Na ukishamuoa utamwambia ukweli kuwa Captain Denny na Mr. Aden ni mtu mmoja? Aliuliza kijana mwingine aliyekwenda kwa jina la Chidi. Aden Calix, kijana wa miaka 32. Amekuwa akiongoza kikundi cha baba yake Mr. Calix tangu akiwa mtoto mdogo wa miaka 12 tu. Kipindi baba yake Mr. Calix anatumikia kifungo gerezani, na amekuwa na mafanikio makubwa kupitia hizo biashara za kiharamu, na amekuwa akiuficha utambulisho wake na kujipa cheo cha ukapteni. Wapo watu wachache wanaojua kuwa Mr. Aden na Captain Den ni mtu mmoja, nao ni watu wake wa karibu sana na wafanyakazi wake anaowaita Blue Belt, yaani wanavalia nguo za blue. Hayo yote nitakuja kujua huko, hayo yote mtakuja kufahamu huko mbele, na huenda akaondoka pia kama alivyoondoka wengine. Samuel, mwambie Thabit akanifanyia uchunguzi, huyu binti Irene Frank ni nani na amekutana vipi na Mr. Calix, alisema Captain Denny ama Mr. Aden. Sawa Captain. Samuel na Chidi waliondoka. Mida ya jioni Nicole alikwenda kukaa garden. Alifika Aden akakaa pembeni yake. Mbona upo nje na nguo nyepesi, huhisi baridi na hali ya hewa huku mlimani ilivyo? Alisema Aden ama Captain Denny. Nataka kuzoea hali ya hewa huku. Hivi karibuni nitakwenda kufunga ndoa na Mr. Aden, alisema Nicole, asijue Mr. Aden na Captain Den ni mtu mmoja.
Vipi kama Mr. Aden akikataa kufunga ndoa na wewe kama alivyowakataa wanawake wengine? Aliuliza Aden. Sitakuwa na chaguo, nitaondoka na kwenda kuendelea na kupambana na maisha yangu, kwani bibi yangu bado anahitaji sana, ananihitaji sana. Amenilea tangia nilipokuwa mdogo na saizi ni wakati wangu wa kumlea yeye. Yuko wapi bibi yako kwa sasa? Aliuliza Aden. Yupo hospitali hivi tunavyoongea, anajiuguza kidonda cha operation. Pole kwa kuuguza. Asante, nimeshapoa bila kusaidiwa kulipiwa bili za hospitali na Mr. Calix. Sijui kama bibi yangu angekuwepo tena kwenye huo mgongo wa ardhi. Aliongea Nicole huku analengwa lengwa na machozi. Unajua kuwa Mr. Calix amekuwa akimtafutia mtoto wake Mr. Aden wanawake wa kuoa na kila mara waliondoka bila kuaga, wewe huogopi? Aliuliza Mr. Aden. Hapana, siwezi kuogopa wao, huenda walifanya kitu ambacho kilimuudhi Mr. Aden. Kama Mr. Aden akikupa nafasi ya kuwa karibu naye, utafanya nini? Najua unachomaanisha kwa kuwa ameshakataa wanawake wengi, japo sijui ni sababu zipi zilimfanya akatae, lakini kwa upande wangu akinipa nafasi ya kuwa karibu naye, nitamuonyesha mapenzi kwa moyo wangu wote. Aliongea Nicole huku anatabasamu. Nimeipenda hiyo, unajiamini sana. Tunaweza kuwa marafiki? Nicole aliuliza. Aden alikaa kimya kwa muda, kama kuna kitu alikuwa anatafakari. Oh, Irene, huna akili. Ulikuwa unafikiria nini kuomba urafiki? Oh, Irene, huna akili. Ulikuwa unafikiria nini kumwomba urafiki Captain Deni? Huyu ni captain, hawezi kuwa na urafiki na wewe. Nicole aliongea kwa sauti ya chini, ila alidhamiria Aden amsikie. Kwa nini unasema hivyo? Unahisi kuwa anaweza kukataa kuwa na urafiki na mtoto mzuri kama wewe? Alisema Aden. Kumbe umenisikia. Najua kila sehemu watu wanajiwekea sheria zao. Kwa hiyo nilijua huenda ni kosa kuwa na urafiki na wewe. Sio kosa, kuanzia leo sisi ni marafiki, lakini iwe ni siri, namaanisha urafiki wa siri, alisema Aden. Sawa, asante kwa kuwa rafiki yangu, Mr. Handsome. Simu ya Aden ilianza kuita, akaipokea na kusogea pembeni kidogo. Captain, nimemfuatilia huyu binti Irene Franki na nimegundua kuwa ni kweli anaishi na bibi yake tu, na ni kweli bibi yake ni mtumwa. Amepumzisha hospitali baada ya operation iliyofanyika jana. Aliripoti Thabiti ambaye ni miongoni mwa bodyguard wa Mr. Aden. Vipi kuhusu kukutana kwao na Mr. Calix? Aliuliza Aden akiwa kakunja sura. Walikutana kwa bahati tu siku alianza kazi. Irene na baba yako Mr. Calix alimpenda na kuamua kumlipia bili ya matibabu ya bibi yake ili akubali kuolewa na wewe Mr. Aden. Unaweza kupumzika kwa leo. Umefanya kazi nzuri. Asante Mr. Aden. Aden alikata simu akaenda alipokuwa amekaa Nicole. Mbona unatabasamu hivyo? Aden aliuliza. Ukiwa kwenye kazi zako unakuwa serious sana, ila ndo unazidi kuwa handsome. Nashangaa kwa nini akina Olivia wanakuogopa. Ah, tuachane na hayo, nina habari njema kwako. Habari gani hizo? Nicole alikaa vizuri huku anamwangalia Aden usoni. Mr. Aden amenipa oda nikupe taarifa kuwa unatakiwa kujiandaa na ndoa itafanyika Jumapili. Jumapili ipi hiyo? Aliuliza Nicole kwa mshangao. Jumapili ya kesho kutwa, alijibu Aden. Jumapili ya kesho kutwa na wala si wiki ijayo. Kwani unaogopa? Kusema ukweli naogopa kidogo, ila nitajikaza. Kwa nini unaogopa? Sio ulisema utampenda Mr. Aden kwa moyo wako wote na kumfanya akupende? Basi tu nakuwa na uoga, ila nikimwona nitakuwa sawa. Au unasemaje? Mimi sijui, utajionea mwenyewe. Kesho yake siku ya Jumamosi, maandalizi ya ndoa ya Mr. Aden na Nicole walimfahamu kwa jina la Irene yalianza na Mr. Calix aliyerudi nchini kwa ajili ya kushuhudia ndoa ya kijana wake. Shikamoo Mr. Calix, alisalimia Nicole baada ya Mr. Calix kwenda chumbani kwa Nicole. Marahaba, maandalizi ya ndoa yako yanaendaje? Mr. Calix aliuliza huku anakwenda kukaa kwenye kochi. Nashukuru yanakwenda vizuri. Sawa. Nimekuja kukusalimia tu, ngoja nikuache upumzike kwa ajili ya kesho. Oh, tena nilisahau bibi yako anaendeleaje? Calix aliuliza. Anaendelea vizuri na hii yote ni kwa msaada wako, asante sana. Haina haja ya kunishukuru.
Wakati. Kuanzia sasa si ni familia, unaweza kuniita baba au baba mkwe, vyovyote upendavyo. Asante sana baba. Mr. Calix alitoka chumbani kwa Nicole akaenda kuonana na Aden. Nimefurahi sana kwa mara ya kwanza umekubali mwanamke niliyekutafutia, na mfanye haraka mlete wajukuu, aliongea Mr. Calix huku anacheka. Nimekubali kwa sababu yeye ni wa tofauti na wasichana wengine, na kuhusu wajukuu usijali, utapata. Mr. Calix na Aden waliendelea kuongea huku wanakunywa mvinyo. Mapema sana siku ya Jumapili ndoa ilifungwa, lakini Nicole hakubahatika kumwona Mr. Aden. Alisikia tu sauti nyuma yake, na baada ya hapo alichukuliwa na wafanyakazi waliovalia nguo za bluu na kupelekwa ghorofa ya 6 chumbani kwa Mr. Aden. Samahani Mr. Aden yuko wapi? Samahani Mr. Aden yuko wapi? Samahani Mr. Aden yuko wapi? Nicole aliuliza. Subiri kidogo, atakuwa hapa muda sio mrefu, alisema mfanyakazi mmoja aliitwa Nana, kisha akatoka kwenye kile chumba na kumwacha Nicole akiwa peke yake. Hiki chumba ni kikubwa sana na kimepambwa vizuri. Ingependeza zaidi kama ingekuwa ni ndoa ya ukweli. Nicole alitembea kila kona ya chumba. Alifika kwenye meza aliona chupa ya mvinyo na glasi mbili, na pembeni kulikuwa kuna karatasi na peni. Alinyanyua ile karatasi na kuanza kuisoma. Mimi Irene Frank nakubali na naapa kuwa mke mtiifu kwa mume wangu Aden Calix, ikiwemo kuficha siri zake na kulinda heshima yake. Baada ya Nicole kumaliza kusoma kilichoandikwa kwenye ile karatasi, taa zote zilizimwa, ukabaki mwanga hafifu. Alisikia hatua za mtu akimsogelea pale aliposimama. Umekubali? Aliuliza Aden huku anapitisha mikono yake kwenye kiuno cha Nicole. Jamani, guys, ndio kwanza story inaanza. Mimi nikusihi tu mpenzi msikilizaji wa Light Simulizi, tukutane katika sehemu ya pili ya kibao chetu hiki cha Mke Jasusi, yani My Wife Spy au My Spy Wife. Asante sana. Mimi naitwa Trish. Kama bado hujasubscribe, bonyeza neno limeandikwa subscribe, lakini pia usahau kubonyeza alama ya kengele. Hapo utakuwa umetisha sana, lakini usisahau kulike, kushare na kucomment pia. Tukutane kesho. Asante.